Hali ndani ya chama cha Tanzania Labour TLP imeendelea kutokuwa shwari baada ya katibu mkuu wa chama hicho Richard Lyimo kusema kwamba uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama hicho ulioitishwa na baadhi ya wajumbe uliofanyika Juni 29 na kumchagua mhandisi Ivan Maganza kuwa mwenyekiti mpya wa TLP ni batili na hautambuliki na chama hicho. Hamisi Suleiman ana maelezo kamili.
Anawaambia kwamba katibu wenu ameahirisha huo mkutano na sababu ametoa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa TLP Richard Lyimo amesema msimamo wa chama hicho bado uko vile vile wa kuahirisha uchaguzi mpaka pale hali ya kifedha ndani ya chama hicho itakapotengemaa, lakini pia kufuata katiba ya TLP ili kumpata mwenyekiti wa chama hicho.
Sasa kuna watu wametokea, kwa lugha nyingine ni waite labda ni waasi fulani wasiojua katiba ya TLP, wakakusanyana huko, wakakusanya watu huko mitaani, wakatafuta watu sijui 40 na ngapi, siwezi kujua koramu yao wala koramu yao hainihusu, wakataka kudai kwamba wamefanya mkutano mkuu wa TLP. Huo ni uzushi, ni uhuni na ni watu ambao hawaijui katiba ya TLP na wameivunja katiba ya TLP kwa kutangaza tu, sio kwa kufanya mkutano, haunihusu kwa sababu haupo. Kwa kutangaza tu kwamba wao ni viongozi wa TLP wakati TLP ipo na viongozi wake, hiyo pia ni kuvunja katiba ya chama.
Aidha, Lyimo pia akaelezea hatua zilizochukuliwa na chama hicho kwa kile alichokiita ukiukwaji wa katiba ya chama hicho pamoja na madai ya uasi uliofanyika kwa nia ya kuanzisha mgogoro ndani ya chama hicho.
Wametumia jina la chama kukaa mkutano batili, na katiba zetu zinazungumza hilo, ni kwamba wamejibatilisha kwenye chama. Wao tena hawawezi kujiita wanachama, wataendelea kubaki na hicho chama chao kipya chenye huo mkutano wao. Sisi tutaendelea, lakini maamuzi makuu yatafanywa na vikao vya chama. Ila kwa ujuzi wangu wa katiba naona huko mbele kabisa kwamba wale hawaendi kuwa tena wanachama wa TLP, wanaendelea kukuwa ni wanachama waliohasi chama, kwenda kuunda chama ndani ya chama kingine.
Muda mfupi baada ya kumaliza mazungumzo na waandishi wa habari, mwenyekiti mpya aliyechaguliwa katika mkutano huo ambao upande wa katibu mkuu unapinga alifika kwa nia ya kuingia ofisini, lakini ilishindikana mpaka pale polisi kutoka kituo cha polisi Magomeni usalama walipoingilia kati, na baadaye wote wawili walikwenda kuhojiwa na baadaye kurejea eneo hilo huku wakitakiwa kutozungumza na waandishi wa habari. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri wa Fedha Dkt.